Kwa majina naitwa Bonus Adamu Mgelimembe Nyalusi. Mimi nimesimama mbele yako hapa kwa ajili ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo hii timu nilianza kuipenda kutokea na uchukuaji wake wa mataji tokea mwaka 1968. Kipindi hicho wamekutana Yanga na Sunderland kwa wakati ule. Nakumbuka Yanga aliweza kuchukua taji la nchi hii kwa kuifunga Sunderland magoli 5. Kwa hiyo aliendelea mpaka mwaka 1972. Kwa hiyo katika kipindi hicho ndio nachokifahamu na ndicho kilichonifanya niipende sana Yanga. Na upenzi na wanachama wakaja kukomaa vizuri mwaka 1974 ambapo Yanga aliweza kuchukua ubingwa kule Nyamagana Mwanza alipowafunga Simba goli 2-1. Mfungaji wa magoli yale alikuwa ni Sande Manara Computer, alafu na Gibson Sembuli, tulikuwa tunamuita muuaji. Kwa hiyo Yanga uchukuaji wa mataji ni asili yake, ni asili yake. Kwa hiyo kipindi hiki cha miaka 4 iliyopita basi tu ni katika kukaa vibaya tu ama kuteleza, lakini Yanga kuchukua mataji ni kitu cha kawaida, ni asili yake. Asante.
Kwa jina naitwa Kasanga Michael, mwanachama wa tawi la Yanga mkoa wa Iringa. Kusema kweli, niseme hata Mwenyezi Mungu awe shahidi. Usajili wa safari hii, kwanza napenda kuusifu uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na Dr. Mshindo Msolla, Mbete Msolla, kwa kushirikiana na Engineer Hersi chini ya GSM, chapa kubwa, chata kubwa, inatisha ulimwengu huu. Nakwambia hivi bwana wewe, yani miaka 4 zamu yetu ndio kweli. Usajili tulioufanya tumevunja rekodi katika bara la Afrika. Ndugu mtangazaji, ni lazima tuseme ukweli. Hata watoto nilionao hapa watashuhudia haya nayoyasema. Ushindi mbele kwa mbele, usajili unatisha katika bara la Afrika. Hii ni mara ya kwanza. Ada ya sisi kama wanayanga wanasema bwana, Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Ubingwa, yani hiyo ni kama ada. Ubingwa ni kama ada. Yani ubingwa ni pale pale, piga ua garagaza. Yani hicho ndio kipaumbele katika malengo ya Yanga.
Naitwa Nico Milinga. Mimi ni mwanachama na mshabiki wa Yanga tawi la Yanga Iringa Manispaa. Ningependa kuzungumzia mustakabali mzima wa timu ya Yanga, jinsi tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Binafsi katika utawala au uongozi wa mwenyekiti Mshindo Msolla nimeona kuna mabadiliko makubwa kupitia timu yake kubwa ambayo wameipanga pale juu. Naona kabisa kwamba timu inaenda kufanya kitu kikubwa kwa sisi mashabiki na wanachama. Tokea uongozi uchukue timu nimeona kuna mabadiliko makubwa. Tumefanya usajili wa maana kupitia wadhamini wetu, wamefanikiwa kufanya usajili wa maana, wamewachukua wachezaji ambao hata sisi ambao ni mashabiki tunawajua kwamba ni wazuri, na uwekezaji mkubwa uliofanyika na wadhamini wetu, tunaamini kwamba timu inaenda kufanya mafanikio makubwa sana, inaenda kupata mafanikio makubwa sana. Na kuhusiana na Premier League, naamini kabisa kwamba this season Yanga ndo bingwa, watake wasitake. Hii inaitwa watake wasitake, Yanga ndio bingwa. Na kuna wasiwasi ligi ya safari hii, sijui kama kuna timu nyingine zitaingiza timu uwanjani kutokana na usajili wa Yanga. Na uhakika na hili ninaloongea, na kupitia kocha Nabi, ni kocha ambaye ni fundi, kocha ambaye anajua kumpandisha mchezaji kiwango, kocha ambaye ametuaminisha kwamba wachezaji wengi ni wazuri, ila tu matumizi yake tulikuwa bado hatujajua. Kwa hiyo kutokana na hilo naamini kwamba Yanga inachukua EPL, Yanga inachukua VPL, inachukua FA, inachukua Mapinduzi na vile vile hata kimataifa naamini kwamba tunaweza tukafika stage kubwa zaidi kuliko tulipoishia kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo shukrani kubwa ziende kwa mashabiki, wanachama, na maoni yangu ni kwamba wote tuuamini uongozi na tumwamini kocha. Kocha aaminiwe, kocha aendelee kusikilizwa na wachezaji.
Lakini uongozi usimuingilie kocha, kila mtu afanye kazi yake, abaki kwenye taaluma yake. Msemaji abaki kwenye taaluma yake, kocha abaki kwenye taaluma yake, mwenyekiti abaki kuwa mwenyekiti, wadhamini wabaki kuwa wadhamini. Naamini kila kitu kitakwenda sawa kabisa. Kuhusiana na tawi letu la Yanga Iringa, tumejipanga kuisapoti timu kuanzia mechi zote, ziwe za kirafiki, makombe, za kimataifa. Sisi tuko tayari kuisapoti timu, na huu ni mwanzo, na sasa tunaahidi kwamba tuko bega kwa bega na mwenyekiti wetu Mshindo Msolla kwa ajili ya kuisaidia timu yetu.
Kwa majina anaitwa Esther Buleta, ni mwanachama wa tawi la Yanga Iringa Manispaa. Nimefurahi kwa sababu ya kwanza tumefanya usajili mzuri, viongozi pamoja na viongozi wamefanya usajili mzuri sana, tuna uhakika yani safari hii mataji yote yanarejea, mataji yote yanarejea. Yani hiyo wapinzani wetu wajue kabisa kwamba mwaka huu yani ni mwaka wa ushindi tu. Asante.
Kwa majina naitwa Omari Abduli Mserem, mwanachama wa tawi la Iringa mjini. Kwanza nichukue fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja kutoa mchango kwa watu, sadaka tulizojaliwa kwa watoto yatima. Hilo zoezi tunashukuru Mungu tumefanikiwa. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana mabosi wetu wana GSM pale kwa kutufanyia usajili bora sana hujawahi kutokea. Sasa kwa sababu nimefanya usajili bora sana na asilimia 99 kwamba tipu hii ligi nitaichukua. Yaani nimesajili wachezaji wa viwango vya juu sana, nafikiri kila mtu anajua. Kwa hiyo natumaini mwaka huu usajili tuliofanya tutachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania.